Yes, tukiendelea kuzungumza na mashabiki kuelekea Kariakoo Derby kati ya Simba Sports Club pamoja na Yanga. Tuko na shabiki hapa. Bwana, mambo vipi bwana?
Poa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Heshima yako kiongozi.
Na wewe pia.
Bwana, wewe ni shabiki wa timu gani kati ya Simba Sports pamoja na Yanga?
Mimi ni Young African. Ni mwananchi.
Unaonekana una nguvu.
Timu ambayo ilipatia nchi uhuru.
Timu ambayo ilipatia nchi uhuru, ina maana nyinyi ni wananchi. Alafu
Sisi ni wananchi. Wakati tunataka kuikomboa taifa hili, vikao vilikuwa vikifanyika pale Jangwani.
ila Simba ndo wenye nchi.
Simba tuwahurumia tu.
Yes, kuelekea hii dabi, unadhani Yanga mtatoboa dhidi ya Simba?
Wale ni wepesi. Sisi timu ambayo tunaiheshimu na ambayo tutacheza kwa tahadhari ni Farbat tukifika fainali shirikisho. Lakini Simba ni cha mtoto.
Kwamba yani mechi ya tarehe 16 nyinyi mmeshashinda.
Pale ni mazoezi, tunafanya mazoezi tu tukiwa tunajiandaa kwenda kucheza kombe la shirikisho. Na tulivyokuwa tuna wachezaji wazuri kabisa na kikosi chetu kizuri kabisa, na naweza nikakupangia, tunasubiri tu Farbat tufike naye fainali tumshinde tuchukue kombe la shirikisho. Kwa mara ya kwanza, timu ya kwanza kuleta kombe Tanzania itakuwa ni Young African.
Aise, kitu gani ambacho kinakupa nguvu mpaka mnasema shirikisho mnabeba na Jumapili mnawafunga Simba?
Nina key player, nina Mayele na Morrison ameshapona, ametoka majeruhi. Tuna Dr. Aucho. Tuna namba 6 wetu. Tuna Bangara. Okay? Tuna Mwamnyeto. Okay? Tuna Skin Protector DDR. Kwa wale tu tuna yule Aziz Ki. Nadhani umeona alichokifanya. Haki hiyo ni salamu. Hiyo ni salamu.
Ila pia Baleke naye anafunga sana hat-trick.
Baleke cha mtoto, uwezo kumuingisha Baleke. Tuna Mayele. Mayele wakati anaingiza, kwanza walimnyang'anya uchezaji bora, ufungaji bora mwaka jana pale.
No, ukisema walimnyang'anya utakuwa unakosea kwa sababu tunaona haki kabisa Mpole.
Walimnyang'anya. Ile mechi ya mwisho kati ya Yanga na Mtibwa ilikuwa ni goli kabisa. Ila kwa sababu ya hujuma ya watu wa Tanzania wa football wakamnyang'anya. Lakini mwaka huu nadhani tuna gap. Tuna ana 16 kwa 10 anayemfuata. Sasa ufungaji bora anachukua na dabi anawafunga.
Ila yule adui yake wa Kongo kamfuata Tanzania na anaonekana amewasha sana moto.
Hatuna adui yule mtoto cha mtoto yule. Huyo si wa kushinda naye yule. Labda mimi nahisi Mayele mchezaji anaweza kushinda naye ni wachezaji wale wa Raja Casablanca. Wale naweza tukakombea nao kwa Mayele, lakini hao Simba nani yule nani yule nani, kuna Moses Phiri, Chama, wale ni cha mtoto.
Baleke Chama. Ila kumbuka Chama ametoka kwenye kikosi cha 16 bora.
Amebahatisha.
Bwana, tusubiri hiyo tarehe 16. Jamaa anajipapatua kwamba lazima watashinda.
Na nakwambia tunawafunga kuanzia goli 3 na kuendelea.
Mfungaji ni nani na nani?
Huyu anajulikana Mayele, Msondo na Aziz Ki. Aziz Ki lazima aweke.
Ila Aziz Ki anaonekana kama amedrop hivi.
Amedrop. Subiri uone.
Matarajio hayakuwa haya anayoyaonesha bana.
Hapana, alikuwa anacheza formation, sasa formation imeshakaa vizuri kabisa. Tuna Tuisila, tuna Morocco na Aziz Ki, alafu tuna pale mbele tuna Msondo, tuna Mayele. Nini kishindikane?
Ila Musonda anasema ni mchezaji ambaye wa mikimbio, yani sio mchezaji wa kucheza mpira, yeye ni kukimbia kimbia uwanjani.
Sio kukimbia. Hiyo ndio falsafa ya timu ya Yanga inayoongoza Profesa Nabi. Ni falsafa ya Profesa Nabi. Lazima ucheze wachezaji wa kutafuta chance positions. Na Morrison mtoto wa kutembea juu ya mpira ameshapona. Hakuna kinachoharibika. Wewe subiri tarehe 16.
Asante, tusubiri tarehe 16.
Haya, asante kabisa.